Kwa ajili ya tukio la afya. Sasa wacha nianze na eneo la afya. Kwenye afya tuko hapa kwenye zahanati yetu ya Itezi, ambayo kama alivyosema diwani kwamba eneo lipo na mimi nitalikagua. Kama eneo lipo, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atatuletea kituo cha afya hapa Itezi oye! Kule Iyela walikuwa hawana kituo cha afya, kimeshakamilika na kinafanya kazi, milioni zaidi ya 500 zimeingia pale. Mpigie makofi Mheshimiwa Rais. Pale pia tulikuwa hatuna zahanati, mtaa wa Ndanyela umeshaletewa milioni 250. Pale pia zahanati inafanya kazi kama kwetu hapa ambavyo zahanati inafanya kazi. Sasa kule Nzovwe kituo cha afya kilishakamilika na sasa wamepelekewa zahanati. Hapa kwetu Itezi tumeanza na zahanati, kituo cha afya kinakuja, msiwe na wasiwasi. Lakini kule Itagano kuna watu wanatoka Itagano hapa hawakuwa na kituo cha afya, walikuwa na zahanati na sasa wana kituo cha afya, milioni zaidi ya 500 zimeletwa pale.
Leo Mheshimiwa mgeni rasmi, ni siku rasmi ya uzinduzi wa zahanati ya Itezi. Itezi ni kata kubwa sana. Kwa kata za wenzetu wa mjini, mtaa mmoja wa Itezi kata haifikii ukubwa wake. Hata hapa ilipowekwa zahanati inaonekana iko ndani ya kata, lakini bado iko pembezoni ya kata kwa sababu ya upana na ukubwa wa kata. Mpaka wetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni barabara ya Chunya, na kule juu ukiangalia mabati yanasogea, manake mlima wote utagubikwa na watu baadaye, na hatimaye zahanati kuwa hii itakuwa bado haitoshelezi. Lakini tunashukuru sana sana kwa hii tulionayo, kwa sababu tulikuwa hatuna zahanati. Lakini nawashukuru wananchi wa Itezi kwa ushirikiano wenu mkubwa, kwanza kujitolea ardhi, lakini ya pili nguvu kazi, na ya tatu pesa zenu kuhakikisha kwamba dispensary hii inajengwa. Nawashukuru na kuwapongeza sana.
Mheshimiwa Spika, wananchi wa Itezi wanahitaji tabasamu. Na wewe kama mheshimiwa mbunge wetu na spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaamini changamoto nyingi zimezungumzwa na mheshimiwa diwani na zile ambazo unazijua, wananchi hawa wapate kupona na wazidi kutabasamu ili jiji letu liendelee kuwa na furaha. Itezi oye! Mheshimiwa Spika, kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, na wajibu wa kujua vijana wangu ndani ya jiji wanashughulika na nini, lakini pia kufikisha kero zao. Mheshimiwa Spika, siku ya leo nilete pongezi kutoka kwa kundi la vijana ambao ni maafisa usafirishaji kutoka Mbeya mjini, hususani pale bonde la Uyole. Tupo nao kuanzia asubuhi, wakasema mwenyekiti wetu wa vijana, Mheshimiwa mbunge anakuja, tunaomba tufikishie salamu kwa namna anavyotupambania. Mheshimiwa mbunge, tuna imani kubwa na wewe, na sisi vijana tuna wajibu wa kukulinda ili jiji lizidi kuwa salama na maendeleo yazidi kuchapa kazi.
Gharama ya mradi wa ujenzi wa zahanati mpaka sasa umegharimu kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 117,498,172 na senti 88.